Somo la leo linasema, nini maana ya kanisa? Hili ni somo ambalo nataka wewe unayenitazama tujifunze wote kwa pamoja. Nini maana ya kanisa? Kumekuwa na changamoto kubwa sana. Watu wanashindwa kutofautisha nini maana ya kanisa, nini maana ya madhabahu, nini maana ya jengo la kukusanyikia. Kuna watu mpaka dakika hii wanaamini kwamba jengo la kukusanyikia ndiyo kanisa, jengo la kuabudia ndiyo kanisa, wakati sio kweli. Kwa mujibu wa maandiko, kanisa ni kitu kingine. Na nilipenda tusome katika maandiko matakatifu. Tuanzie katika kitabu kile cha Mathayo, ambapo kwa mara ya kwanza neno kanisa linapata kuishi katika mafundisho ya Kristo. Na wewe unayenitazama, ningependelea uchukue kalamu yako ili baadaye ukafuatilie kwamba haya ninayokufundisha yana ushahidi katika neno la Mungu. Ukifunua kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 mstari wake ni wa 13 mpaka 18. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu husema mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji. Hawa ni wanafunzi wake. Wanaanza kila mmoja kutoa majibu yake kwa vile ambavyo watu wanavyomzungumzia Yesu Kristo kuwa ni nani, kwa sababu hawa walikuwa wakipata zile taarifa. Yesu anaamua kuwauliza na kutaka kujua, je, aliyekuwa mbele yao wanamtambua kabisa? Kwa sababu kitu pekee ambacho kilichokuwa kinasumbua hata wanafunzi wa sasa hivi wa Kristo Yesu ni kutokujua asili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro sasa akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Huyu ni Petro anayeambiwa, na juu ya mwamba huu, Yesu anamuita Petro mwamba. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala misingi ya kuzimu haitalishinda. Kwa mara ya kwanza neno kanisa linapata uhai katika kitabu cha Mathayo 16 sura ile ya 16 mstari wake ni 13 mpaka 18. Yesu anasema kwamba atalijenga kanisa juu ya mwamba ambao ni Petro. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kujiuliza, kanisa hili ambalo Yesu Kristo atalijenga juu ya mwamba ambao mwamba huo ni Petro, kanisa ni nini? Bado hatujapata tafsiri sahihi hapa. Ingawa Yesu Kristo ameahidi kwamba atalijenga kanisa juu ya mwamba huu, Petro anafananishwa na mwamba ni kulingana na vile ambavyo amepata kufunuliwa neno la Mungu na Mungu mwenyewe katika uhalisia wake wa roho. Kwa kuwa mwanadamu asingeweza kumfunulia Petro haya ambayo Petro ameyajibu. Majibu ambayo Petro ameyatoa hayakutokana na mwili na damu, lakini Roho wa Mungu ndiye aliyemfunulia Petro. Na kwa kuwa Roho amemfunulia Petro, amepata access ya kufunuliwa na Mungu. Ndipo Yesu Kristo anasema juu ya mwamba. Petro amehesabika kuwa mwamba kwa sababu amefunuliwa. Na wewe popote ulipo, Mungu akufunulie siri zake ili ukahesabike kuwa mwamba kama ilivyonenwa kwa Petro. Bwana Yesu asifiwe. Neno kanisa linapata uhai katika andiko hili.
ya kwamba juu ya mwamba Petro litajengwa kanisa. Sasa tunataka kujua kanisa ambalo Yesu Kristo anasema atalijenga juu ya Petro. Petro ni mwanadamu, lakini amefananishwa na mwamba. Je, hilo kanisa linalokuja kujengwa juu ya Petro ni jengo la kawaida kama majengo mengine? Na kama ni jengo la kawaida, inakuwaje mwanadamu juu yake kujengwe jengo? Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Hakuna mwanadamu ambaye tumewahi kumuona hata akitembea na choo. Choo kikajengwa juu yake. Sawa, hata jiko likajengwa juu yake. Ni ngumu sana. Sasa kanisa linataka lijengwe juu ya Petro. Ni kanisa la namna gani ili ambalo litajengwa juu ya Petro? Ikiwa yeye ni mwanadamu, je, ni jengo? Kama ni jengo litajengwa juu ya Petro, je, Petro atakuwa hai bado? Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri ya kanisa kwa mujibu wa neno la Mungu. Nitasoma katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 23 mpaka 24. Maandiko yanasema kwamba kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Ukisoma katika tafsiri ya Kiingereza, for the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, his body. Kristo ni kichwa cha kanisa na kanisa ndiyo mwili wake yeye. Kwa kuwa yeye ni kichwa, alafu kanisa ndiyo mwili wake. Yeye ni kichwa cha kanisa na kanisa ndiyo mwili wake. Sasa kama kanisa ni mwili wa Kristo, sisi wa Kristo ni kina nani? Ikiwa yeye Kristo ndiyo kichwa cha kanisa, sisi wa Kristo ni kina nani? Na tuna nafasi gani kwa Kristo? Kwa sababu tumeamini kuwa kanisa ni jengo, na ndivyo inavyoaminika sasa hivi, na kila mtu anafahamu hivyo. Lakini maandiko yanasema Kristo ndiyo kichwa cha kanisa, sawa, na kanisa ni mwili wa Kristo. Sasa sisi wa Kristo ni kina nani? Ningependa kila mmoja afungue katika kitabu kile cha Warumi. Warumi 12 mstari wake ni wa 4 mpaka 5. Maandiko yanasema ya kwamba kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, mwili wangu wote, sawa, ni mmoja. Mwili wote ninao mwili mmoja, lakini una viungo vingi. Kuna makucha, kuna mdomo, kuna macho, kuna miguu, kuna makwapa, kuna viungo vingi sana ambavyo vimeumbwa na Mungu katika mwili huo mmoja ambao umeunganika. Maandiko yanaendelea kusema kwamba wala viungo vyote havitendi kazi moja. Japokuwa ni mwili mmoja, lakini hivyo viungo vyote vinavyotengeneza mwili mmoja havitendi kazi moja. Viungo ni vingi na ndo vinavyotengeneza mwili mmoja, lakini kila kiungo kina kazi yake kwa mujibu wa Biblia. Na ndivyo ilivyo katika uhalisia wa mambo kwamba kila kiungo kina kazi yake. Hivyo hivyo na sisi tulio wengi, sikiliza andiko linavyosema, hivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo. Na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo. Ni kwamba Kristo ndiye kichwa cha kanisa, sawa, na mwili wake ndio sisi wa Kristo, na katika huo mwili kuna viungo vingi sana. Kwa hiyo kanisa ni mwili wa Kristo kwa tafsiri ya Biblia, na mwili wa Kristo ni sisi waaminio. Na sisi waaminio tunahesabika kuwa viungo, lakini viungo ambavyo vyenye kufanya kazi kwa kushirikiana, japokuwa kila kiungo kinafanya kazi yake. Lakini endapo macho yakitazama, macho yananufaisha mwili, sawa? Macho yananufaisha miguu. Endapo miguu ikitembea inanufaisha macho, mikono ikifanya kazi inanufaisha miguu. Hivyo tunafanya kazi kwa kutegemeana. Kwa hiyo mwili wa Kristo ndiyo kanisa, na mwili wa Kristo ni sisi wa Kristo tunaoamini katika Kristo Yesu. Kanisa sio jengo. Kanisa sio jengo. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 16 mstari wake ni wa 4 mpaka 5, maandiko yanasema kwamba waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu. Huyu ni Paulo anayezungumza, ambao ninawashukuru Wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba. Ina maana kanisa ni watu wanaoamini katika Kristo ambao wapo katika nyumba. Paulo anawatumia salamu. Kama angalikuwa anatuma salamu kwa jengo, isingewezekana, inakuwa haileti maana. Nisalimieni jengo ambalo lipo katika jengo, haina maana. Ila kwa kuwa anawatumia waaminio katika Kristo ambao ndio kanisa, kwa kuwa ni mwili wa Kristo ambao ni viungo vinavyotengeneza mwili mmoja, tafsiri yake inasema kwamba nisalimieni watu wanaoamini katika Kristo waliomo katika nyumba. Inaleta maana. Kwa hiyo kanisa ni watu wanaoamini katika Kristo, au ndio kanisa, wana walioitwa kwa ajili ya kuipokea Injili na kutembea nayo na bila kuigeuza na bila kuiacha, ikiwa ndio mwongozo wa maisha yao. Hao ndio kanisa. Kanisa ni wote wanaoamini. Majengo yote yale ni majengo tu ya kukusanyikia. Watu wanaweza wakakaa hata chini ya mwembe, na likatajwa kanisa kwa sababu ni watu wanaoamini katika Kristo. Sawa, ni mwili wa Kristo ndo upo pale, na mwili wa Kristo ndio kanisa. Kwa hiyo kanisa sio jengo, bali kanisa ni watu wale wanaoamini katika Kristo. Natumai kupitia somo hili lipo jambo ambalo umeweza kujifunza au unanitazama. Mungu akubariki. Tutakutana kwenye video nyingine. Amen.